Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Recently Haji Manara amekuwa akionekana kwenye peji ya Rushaynah akilaiki picha za Rushaynah, jambo ambalo wengi hawakulitarajia, na so vimeibuka vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambavyo watu wameanza kuvisema kuhusiana na hili penzi, wakidai huenda limerudi kwa kasi ya 4G, ama wakisema wengine wakisema Manara haja move on kutoka kwa Rushaynah, ndio maana bado anapita pita kwenye peji ya Rushaynah, lakini wengine wakihoji Rushaynah si alimbloki Manara, imekuwaje tena anaonekana huko? Yes, pia Mange Kimambi ametia neno kwenye hii issue na amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kushare screenshot ya kile ambacho kimeonekana Manara kulike, na pia akaambatanisha na caption akisema, nyie msemaji wa Mbeya City kashindwa kujizuia kaenda kulike kwa Rushaynah. Akamtagi Ruby mke wa sasa wa Manara akisema, Ruby, maneno yale ulosifiwa maneno na mumeo huku ana like picha kama tamwizi, ila Rushi naye atuambie what is going on, maana alisha mblock msemaji, mbona amemwani block ghafla? Sasa anauliza Rushaynah wakati ameondoka kule Dubai Dubenga ambako alifanyiwa visa na mikasa na kumkimbia Manara, ali mblock kabisa Manara na akawa hawezi kuona chochote Manara kwenye peji ya Rushaynah, lakini ghafla ghafla tu kama ni block. So imekuwa kama ajabu hivi na imehisiwa kwamba huenda kukawa na kitu ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, na ndio maana wawili hawa wamechagua kuwa ni blokiana na pia kupita kulike, na baadaye zitakuja comment mara boop, tunasikia ndoa imerejea. Sasa Rushi ama Rushaynah ama Rukia, wengine wanamuita hivyo, baada ya kusikia hizo story hajapendezwa na hicho kitu, so ameamua kudai kwa kufunguka pia kwa kuweka caption akidai when I move it is an earthquake rumble. Anasema yeye akisha move on inakuwa ni for good, huwa harudii matapishi, yani ana move kama tetemeko la ardhi, ni kuvuruga vuruga kila kitu na kamwe abadani harudi nyuma kwenye kile alichokiamua. So haya madrama drama ma story story yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii, none of it she's concerned about, na so anasema wadau waache kufikiria vitu ambavyo haviwezi kuwa na wala kutokea kati yake yeye na huyu ex husband ambaye anajitahidi sana ku make sure anaipata sympathy, anampata Rushaynah. Imekuwa ikidaiwa kwa muda kwamba Manara hajawahi ku move on kutoka kwa Rushaynah, amekuwa akimpenda sana na hata huko aliko anajitahidi tu kuvumilia, lakini roho, maini na kila anachokimiliki kipo kwa Rushaynah. Ndio maana kuachana naye kwake kulimfanya akaongea mengi sana ambayo mwisho wa siku wengi walidai yamemdhalilisha yeye mwenyewe. Sasa nini kitatokea sifahamu kwa sasa, lakini nikifahamu nitakuja kukufahamisha pia. Tuishi tukiyafahamu mengi yanayojili kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa tu nikwambie sina la ziada, naomba nikutakia siku njema. Endelea kutoa sapoti Magic World TV, subscribe, like, comment tafadhali, pia share, walike na wengine waje hapa tuyajue mengi. Sina la ziada kwa sasa na kutakia siku njema na